بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ومن دخل والإمام يخطب لم يجلس حتى يصلي ركعتين يخففهما. Mwenye kuingia msikitini na hali imamu anatoa khutba asikae mpaka asali rakaa mbili, azihafifishe rakaa hizo. Tuko katika mlango wa kuelezea salatul jumaa. Tuko katika hukumu za salatul jumaa ni hii: waman dakhala wal imamu yakhutubu lam yajlis hatta yusalli rak'atayn yukhaffifuhuma. Mwenye kuingia msikitini na hali imamu anatoa khutba asikae mpaka asali rakaa mbili na azihafifishe, azipunguze, asirefushe. Yadullu lidhalika hadithu Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jaa ahadukum yawma aljum'ah wal imamu yakhutub falyarka' rak'atayn walyatajawaz fihima. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akija mmoja wenu siku ya Ijumaa na wakati huo imamu anatoa khutba, falyarka rak'ataini, na asali rakaa mbili, waliyatajawaz fihima, na azifupishe, azihafifishe, azifupishe kwa sababu ya kusikiliza khutba, asirefushe rakaa hizo, asali haraka haraka kwa ajili ya kusikiliza khutba. Baadhi ya maulama wanasema hizi ni lazima, hizi ni rakaa mbili, hizi ni za lazima. Ikiwa mtu ameingia msikitini na imamu ameshaanza khutba, lazima asali rakaa hizi mbili. Sababu iko hadithi nyingine Mtume alimsimamisha mtu aliyeingia akakaa. Alipokaa akamwambia, asallaita rak'atain, je, ushasali rakaa mbili? Bado. Qum fasalli rak'atain, simama usali rakaa mbili. Mtume juu ya khutba akamwamrisha yule sahabi asali rakaa mbili. Kwa baadhi ya maulama wanasema hizi ni za lazima. Ikiwa mtu ameingia msikitini imamu ameshaanza khutba, lazima asali rakaa mbili za haraka haraka, ndipo akae asikilize khutba. Qauluhu wala yatakallamu wala ya'bathu wal imamu yakhutub, na asiseme, asizungumze na asicheze na kati imamu anatoa khutba. Wala yatakallamu wala ya'bathu wal imamu yakhutub, asiseme wala asicheze na hali imamu anatoa khutba. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa man massa alhasa faqad lagha, mwenye kushika kijiwe huyu amefanya madhambi. Wa man massa alhasa faqad lagha, mwenye kushika kijiwe amefanya madhambi. Sahahahu at-Tirmidhi. Yani anashika kijiwe kwa kuchezea chezea, khutba endelea, yeye ameshika kijiwe anakichezea. Sasa hii kijiwe ni mfano tu, lakini ni kitu chochote ambacho kitamtoa katika ile khutba, iwe anacheza cheza, iwe ni kijiwe, iwe ni ndevu, iwe ni nguo, anachezea chezea nguo, yote haya yanaingia katika wamamassa alhasa faqad lagha. Yadullu lidhalika qawluhu sallallahu alayhi wasallam, idha qulta li sahibika yawma aljum'ah ansit wal imamu yakhutub faqad laghawt. Ukimwambia mwenzako siku ya Ijumaa nyamaza, na hali imamu anatoa khutba, wewe umefanya madhambi. Wewe uliyesema nyamaza umefanya madhambi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, wa man massa al-hasa faqad lagha, mwenye kushika kijiwe huyu amefanya madhambi. Wa man lagha fala jum'ata lahu, mwenye kufanya madhambi ni kwamba hana aljumaa, hana thawabu za aljumaa. Huyu mwenye kuchezea chezea kijiwe hicho akakichezea chezea, au anachezea chezea ndevu zake wakati khutba inaendelea, hana aljumaa, yani hana thawabu za aljumaa, inakuwa na thawabu za salatu dhuhur kama wanavyosema maulama.
Kwa hiyo hana thawabu za Ijumaa kwa sababu amekwenda kinyume na adabu za kusikiliza khutba. Sasa hiyo ni kijiwe au kitu kingine. Je, mtu akiandika message huku ameshika simu yake, khutba inaendelea, yeye anaandika message yake anaituma, wengine wanamweka sawa yule khatibu na mapicha makamera yale. Ikiwa huyu kashika kijiwe tu hana aljuma, thawabu za aljuma. Je, yule anayeangalia ile kamera ampima yule khatibu ile kofia yake nzuri aliyovaa pale itoke vizuri, itakuwa ana aljumaa kweli huyu? Hana. Mambo ya mapicha hapa misikitini, mambo ya mapicha misikitini. Hata katika siku ya Ijumaa mtu anaweka kamera anapigwa picha. Mlisikia wapi mambo hayo kwamba watu wanapiga na mapicha misikitini kama wako katika viwanja vya maboli sijui vya nini? Huu ni upuuzi jamaa, huu ni upuuzi. Qauluhu wa man na'asa intaqala ila majlisihi, mwenye kusinzia atagura kwenda katika majlis nyingine. Liamrihi alayhi salatu wassalam bidhalik, kwa amri ya Mtume alayhi salatu wassalam hilo. Rawahu Tirmidhi. Anayesinzia sunna agure pale, ende mahali pengine akakae. Yadullu lidhalika hadithu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم يوم الجمعة فليتحول من مجلسه ذلك. Dalili ya hilo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akisinzia mmoja wenu siku ya Ijumaa, falyatahawwal ila majlisihi dhalik, na aondoke katika majlisi yake hiyo, ende sehemu nyingine akae, ili apoteze ule usingizi wake. Rawahu Tirmidhi. Waqala hadithun hasanun sahih. Na hii ni ikiwa kuna mahali kuna uwazi mahali anaweza akaagura kenda mahali pengine, lakini ikiwa hakuna uwazi inabidi yeye mwenyewe ajitahidi uondoke usingizi wake. Mtu ametoka nyumbani anakuja kwenye Ijumaa anakusikiliza khutba, hiyo kusinzia inatoka wapi hiyo? Kusinzia huko inatoka wapi? Sijui nini, labda amekula maharagwe asubuhi au vipi, lakini kwa kweli haitakiwi, ni jambo ambalo halitakiwi hilo, kwamba wewe unakwenda kwenye khutba kusikiliza khutba, khutbatul Jumaa, umetoka nyumbani kwa ajili ya kuja kurauka hapa mapema sana, unakuja kwa ajili ya kupata thawabu, halafu usikilize khutba hapo hapo unasinzia. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun watukullima fihi min jihati an'anati Muhammad ibn Ishaq. Hii imezungumzwa kwa upande wa an'ana ya huu Muhammad ibn Ishaq, ni mudallis, akifanya an'ana hadithi yake haikubaliwi mpaka asarrih bitahdith au as-sama. Wa bikauni rafihi ila an-nabi sallam min afradihi, na kuwa kuirufaisha hadithi hii kwa Mtume sallam ni katika afradi za huyu Muhammad ibn Ishaq. Wa anna al-mashhura waqfuhu ala ibn Umar, mashhur ni kwamba hadithi hii ni mawquf kwa Ibn Umar. وقد صرح ابن إسحاق بالتحديث في مسند الإمام أحمد، لكن ameweka wazi Muhammad ibn Ishaq tahdith, akasema hadathana katika musnad ya Imam Ahmad. Kwa hiyo itakubaliwa hadithi yake kwa vile amesarih na kuweka wazi hiyo hadathana. Watabaa Yahya ibn Sa'id al-Ansari Muhammad ibn Ishaq fi raf'ihi, alimfuatia akafanya mutabaa Yahya ibn Sa'id al-Ansari wa huyu Muhammad ibn Ishaq katika kuwa ni marfu'. Walahu shahidun an Samura ibn Jundub, pia hadithi hii na shahid kutokana na Samura ibn Jundub, kilahuma an al-Baihaqi. Wanzur sahiha sanadi sunan Abi Dauda lil-Albani. Kwa hadithi hii ni sahihi na matatizo. Babu salati al-Eid, huu ni mlango kuelezea salatu al-Eidain. Babu salati al-Eidain. Qawluhu idha ya'lam, idha lam ya'lam au idha lam yu'lam bil-Eid illa ba'da az-zawal kharaja min al-ghadi fasalla bihim.
Idha lam yu'lam bil Eid illa ba'da zawal kharaja min al-ghadi fasalla bihim, isipojulikana Idi isipokuwa baada ya zawal, baada ya kupenduka kwa jua, hapo atatoka yule imamu kesho yake asalishe watu salatul Eid. Ikiwa haikujulikana, watu wameamka na saumu zao tarehe 30 pengine ile ya Ramadhan, kwa hiyo haikujulikana kwamba mwezi ulitoka katika tarehe 29, yani usiku uliopita au jioni iliyopita, haikujulikana mpaka baada zawal ndio watu wakajua kwamba kumbe mwezi ulitoka nchi fulani. Hapo itabidi wafungue na wasali kesho, wasali kesho yake ile salatul Eid. Yadullu lidhalika hadithu Abi Umair ibn Anas. Abi Umair ibn Anas qala hadathani umumati min al-ansar min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qalu ughmiya alayna hilalu Shawwal fa asbahna siyaman fajaa rakb min akhir an-nahar fashahidu 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahum ra'aw al-hilala bil ams. Ulifichwa kwetu mwezi wa Shawwal, ughmiya alaina hilalu Shawwal, ulifichwa kwetu mwezi wa Shawwal, yani hawakuona. Fa asbahna siyaman, tukaamka asubuhi hali ya kuwa tumefunga. Fajaa rakbun min akhir an-nahar, wakaja wasafiri mwisho wa mchana. Fashahidu inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahum ra'aw al-hilala bil ams, wakatoa ushahidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waliuona mwezi muandamo jana yake 29. Faamarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuftiru, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wafungue, wa an yakhruju ila idihim min alghadi, na watoke kwa ajili ya idi yao kesho, wasali idi kesho. Hii ndiyo hukumu ya kwamba watu hawakujua kuonekana kwa mwezi mpaka ikafikia zawal wakati wa dhuhur. Lakini kama ni saa 5, saa 5:30 bado ni asubuhi, yajuzu kusali salatul Eid. Lakini ikiwa ni kwamba baada zawal, baada ya wakati wa dhuhuri tena umeshaingia, hapo hakuna tena kusali salatul Eidain, wasalie kesho. Wa huwa hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa an-Nasa'i wa Ibn Majah wal lafdhu lahu wa huwa yadullu ala ahammiyati salati al-Eid. Na hadithi hii inafahamisha umuhimu wa sala ya Eid, umuhimu bali na wajibu wa sala ya Eid, wa annahu idha lam yu'lam bil Eid illa ba'da az-zawal fa innaha tusalla fi mithli waqtiha min al-ghadi, na kwamba isipojulikana Eid isipokuwa baada ya jua kupenduka, hapo itaswaliwa mfano wa wakati wake kesho yake. Mfano wakati yani asubuhi, itaswaliwa salatul Eid asubuhi ya kesho, kwa sababu tayari wakati wake umemalizika, umefika wakati wa dhuhur. Qawluhu wa yusannu ta'jilu al-adha wa ta'khiru al-fitri, ni sunna kuiharakisha Eid al-Adha na kuichelewesha Eid al-Fitri. Ni sunna kuiharakisha sala ya Eid al-Adha na kuichelewesha sala ya Eid al-Fitri. Wa akluhu qabla al-khuruji ilayha fi al-fitri tamaratin witran, na kula kabla ya kutoka kwenda katika sala katika Eid al-Fitri, kula tende kwa witri. Wa akluhu qabla al-khuruji ilayha fi al-fitri tamara, kula kwake mtu kabla ya kutoka kwenda katika Eid al-Fitri tamarat, kula tende kwa witri, 1, 3, 5 wa hakadha. Wala yaakulu fil adha hatta yusalli, hata kula katika Eid al-Adha mpaka asali Eid hiyo, mpaka asali salatu Eid al-Adha ndiyo ale. Wa idha ghada min tariqin rajaa min akhar, akienda kwa njia fulani arejee kwa njia nyingine. Wa idha ghada, akirauka kwenda katika musalla al-Eid kwa njia fulani, rajaa min akhara, atarejea kwa njia nyingine. Hii ni sunna nyingine katika sunna za salatul Eid.
Yustahabu ta'jilu salati Eid al-Adha ba'da irtifa'i shams, ni sunna kuiharakisha sala ya Eid al-Adha baada tu ya kupanda kwa jua. Wadhalika liyattasi'a linnasi waqtu dhabhi al-adahi, na hilo ni kwa sababu ili uwe mpana kwa watu wakati wa kuchinja zile udhiya zao, wanyama wao wa Eid al-Adha, ili uwe mpana mrefu wakati wao, baada ya sala ya Eid waanze kuchinja hizo adhahi zao. Hii ndiyo hikma ya kuharakisha salatu Eid al-Adha isaliwe mapema zaidi kuliko Eid al-Fitri, ili watu wawe na wakati mrefu wa kuchinja wanyama wao wa udhiya. Lianna waqtahu yabda'u ba'da salati al-Eid, sababu wakati wa kuchinja unaanza baada ya sala ya Eid. Wakati wa kuchinja udhiya unaanza baada ya sala ya Eid, si kabla. Kwa watu wasali haraka haraka salatu al-Eid, yani mapema, ili watu wapate nafasi ya kuchinja wanyama wao hao. Wa ta'khiru al-fitri qalilan liyattasi'a lin-nasi waqtu ikhraji zakati al-fitri, na kuchelewesha sala ya Eid al-Fitri kidogo ili watu wapate wakati mrefu wa kutoa zakatul fitri. Katika Eid al-Fitri sunna ni kuichelewesha kidogo, liyattasi'a linnasi waqtu ikhraji zakati al-fitri, ili uwe mpana kwa watu, uwe mrefu kwa watu wakati wa kutoa zakatul fitri. Na huu ndio wakati bora. Wakati bora wa kutoa zakatul fitri ni baada salati subhi kabla salati al-Eid, ndio wakati muafaka bora zaidi wa kutoa ile zakatul fitri katika ile Shawwal, baada ya salatu al-fajr siku ile ya Eid, iwe kuna wakati mrefu mtu azunguke kugawanya ile zaka zake, zakatul fitri. Kwa hiyo salatul Eid icheleweshwe kidogo kuwapa nafasi wapate fadhila hizo za kutoa zakatul fitri kabla ya sala ya Eid. قال شيخ لأن أفضل أوقات إخراجها يوم العيد قبل الصلاة، sababu bora zaidi ya wakati wa kutoa zakatul fitri ni hii siku ya Eid kabla ya sala. Huu ndio wakati bora, pamoja na kwamba yajuzu kuitoa kabla ya siku hii, siku kama moja au mbili, lakini wakati bora zaidi, yani wenye thawabu nyingi, ni kuitoa zakatul fitri siku ile ile ya Eid, baada salati subhi wa kabla salati al-Eid. ورد في ذلك حديث ضعيف رواه الشافعي في الأم ومن طريقه البيهقي في السنن، انظر إرواء الغليل للألباني. Imekuja katika hilo hadithi dhaifu, ameipokea Imam Shafi'i katika kitabu chake Al-Umm, katika njia yake pia Al-Baihaqi fi Sunan, انظر إرواء الغليل للألباني. ثانيا يستحب أن يأكل qabla salati Eid al-Fitri tamaratin witran, ni sunna mtu ale kabla ya salati Eid al-Fitri, aletende kwa witri, alitende kwa witri kabla ya kusali salatu al-Eid. Ni sunna mtu ale asubuhi, ni kabla hajatoka nyumbani kwenda katika musalla al-Eid, ale tende kwa witri katika Eid al-Fitri, aanze kula kabla ya sala ya Eid. Ni sunna ameifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitende kwa witri 1, 3, 5, 7 wa hakadha. Lianna fi dhalika mubadaratan ila al-iftari fi dhalika al-yawm, katika hilo kuna kufanya haraka kufungua katika siku hiyo. Wa alla yaakula fi Eid al-Adha, na asile katika Eid al-Adha illa ba'da salati al-Eid, isipokuwa baada ya sala ya Eid. Yani Eid al-Adha ni kinyume cha Eid al-Fitri. Eid al-Fitri ale kwanza kabla ya salatu al-Eid, lakini Eid al-Adha asile isipokuwa baada ya salati Eid al-Adha. Liyakula min luhumi al-adhahi, ili ale katika nyama zile za udhiya, ale katika zile nyama za udhiya, wale wanyama watakaochinjwa baada ya sala ya Eid. Sio lazima kusubiri, sio lazima kusubiri mpaka saa 3 huko na nusu nyama iive, sio lazima. Lakini sunna ni kwamba asile kabla ya sala ya Eid al-Adha, asile isipokuwa baada ya sala hii. Lihadithi Buraida ibn al-Husayb radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam La yakhruju yawma alfitri hatta yat'ama wala yat'amu yawma al-adha hatta yusalli. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatoki siku ya Eid al-Fitri mpaka ale hizo tende, wala yat'amu yawma al-adha hatta yusalli, wala hali siku ya Eid al-Adha mpaka asali sala hiyo. Wa huwa hadithun hasanun rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Wa fi sahih al-Bukhari an Anas ibn Malik qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghdu yawm al-fitri hatta yaakula tamarat. Alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam harauki siku ya Eid al-Fitri kutoka mpaka ale tende. La yaghdu yawm al-fitri hatta yaakula tamarat, hatoki kwenda kwenye musalla al-Eid siku ya Eid al-Fitri mpaka ale tende. Wa fi riwayatin muallaqa indahu wa yaakuluhunna witra, anakula tende hizo kwa witri. Sheikh Uthaymeen anasema hii ni sunna ya siku hii ya Eid al-Fitri, Siku hii ya Eid al-Fitri kufungua kwa tende hiyo witri ni sunna ya siku hii. Hasa baadhi ya maulama wanasema hata Ramadhani kufungua kwa witri, kufungua hizo tende kwa witri, lakini sio kula kawaida, sio kula siku za kawaida pia ule kwa witri. Sunna ni siku hii ya Eid. Qala wa hiya mawsulatun fi musnad al-Imam Ahmad, hadithi hii ni mawsul, imeunganishwa, riwaya hii ni mausula katika musnad al-Imam Ahmad. ثالثا يدل للذهاب إليها من طريق والرجوع من طريق آخر حديث جابر رضي الله عنه قال، dalili ya kwenda katika musalla al-Eid kwa njia na kurejea kwa njia nyingine, dalili yake ni hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kana yawmul Eid khalafa at-tariq, alikuwa Mtume sallam ikifika siku ya dini hutofautisha njia, anakwenda katika musalla kwa njia nyingine na kurejea nyumbani kwa njia nyingine. Idha kana yaumul Eid khalafa at-tariq, alikuwa Mtume sallam ikifika siku ya Idi anatofautisha njia ya kwenda na ya kurejea. Rawahu al-Bukhari. Wa dhakara al-Hafidh ibn Hajar fi al-Fath, وذكر الحافظ ابن حجر في الفتح في شرحه عدة أقوال في حكمة ذلك. الحافظ ابن حجر katika Al-Fath katika sharhi yake ametaja kauli nyingi ya hikma ya hivyo Mtume kufanya hivyo, ametaja hikma nyingi, yani kwa nini anakwenda kwa njia nyingine na kurejea kwa njia nyingine, ametaja hikma nyingi. Awaluha, mwanzo wa kauli hizo, annahu fa'ala dhalika liyashhada lahu tariqani, amefanya hivyo ili njia mbili zimshuhudilie siku ya kiyama. Liyashhada lahu tariqani, ili njia mbili hizo zimshuhudilie, ile njia ya kwendea na njia ya kurejea, siku ya kiyama zitamshuhudilia kwamba alipita njia hii akarejea njia hii, njia hizo Liyashhada lahu tariqani. Moja katika hikma hizo za kwenda katika njia fulani na kurejea kwa njia nyingine kutoka katika musalla al-Eid, na hii ni kwa Eid zote, hii ni kwa Eid zote, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Qawluhu watusannu fi saharaa qariba, ni sunna isaliwe salatu al-Eidain katika saharaa iliyo karibu, mahali mbali palio karibu. Sahara ni sehemu ambayo haina mimea, haina nyumba, uwanja ambao haumei mimea yoyote, wala hakuna nyumba zinazojengwa pale, palipo karibu. Fayusalli rak'ataini, atasali rakaa mbili. Wayukabbiru takbiratal ihram, atasema takbiratul ihram. Thumma yukabbiru ba'daha sita, kisha ataleta takbir baada ya takbiratul ihram takbira sita. Wayukabbiru fi thaniyati khamsa, ataleta takbira katika rakaa ya pili tano. Yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbira, atainua mikono yake pamoja na kila takbira. Yaqra'u fihima bisabbih wal ghashiya, atasoma katika rakaa mbili hizo sabbih isma rabbikal a'la baada ya Fatiha rakaa ya kwanza, na suratul ghashiya baada ya Fatiha rakaa ya pili. Fa idha faragha, akimaliza sala yule imamu, khataba, atatoa khutba.
Wala yatanaffalu qablaha wala ba'daha fi mawdhi'iha, wala hatasali sunna kabla ya sala hiyo wala baada ya sala hiyo mahali pake hapo. Sio sunna kusali kabla Eid al-Fitri na kabla Eid al-Adha, si sunna kusali kabla ya sala hiyo, na pia sio sunna kusali rakaa mbili baada ya sala hizo. Yadullu li salati al-eidaini qabla al-khutba hadithu Abdullah ibn Umar. Dalili ya sala za Idi mbili kabla ya khutba ni hadithi ya Abdullah ibn Umar. Sala ya Idi khutba inachelewa kuliko salatul Jumaa. Salatul Jumaa inatangulia khutba ndiyo sala, lakini salatul Eidain inatangulia sala za Idi kisha ndiyo khutba. Dalili ya hivyo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma yusalluna al-eidain qabla al-khutbah. Alikuwa mtume wa Allah sallam na Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma walikuwa wakisali Idi kabla ya khutbah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yaqra'u fi salati al-eidain bisabbih wal ghashiya, atasoma katika sala za Idi mbili surat al-A'la, sabbih isma rabbika al-a'la baada ya Fatiha raka ya kwanza, na al-Ghashiya baada ya Fatiha raka ya pili. Lihadithi Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil 'idayn wa fil jum'a bisabbih isma rabbika al-a'la wa hal ataka hadithul ghashiya, rawahu Muslim. Alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisoma katika Idi mbili na katika siku ya Ijumaa pia katika salatul Jumaa akisoma sabbih isma rabbikal a'la na hal ataka hadithul ghashiya, rawahu Muslim. Au bisuratai Qaf waqtarabatis saa, au katika Idi hizo mbili alikuwa akisoma suratu Qaf na pia iqtarabatis saatu wanshaqqal qamar. Alikuwa akisoma hizo pia baada ya Fatiha. Rakaa ya kwanza baada ya Fatiha suratu Qaf yote, rakaa ya pili baada ya Fatiha iqtarabatis saatu wanshaqa al-qamar yote. Lihadithi Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu qala kana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fihima biqaf wal Quran al-Majid waqtarabatis saatu wanshaqa al-qamar, rawahu Muslim. Alikuwa akisoma sura hizo katika Eidaini, salatu Eid al-Fitri na salatu Eid al-Adha. Mara nyingine akisoma hiyo Qaf wal Quran al-Majid baada ya Fatiha raka ya kwanza, na pia iqtarabatis saatu wanshaqa al-qamar katika rakaa ya pili baada ya Fatiha. Jaa fi adadi at-takbirat fi salati al-eidain hadithu Aisha radhiyallahu anha, imekuja katika idadi ya takbira katika sala hii za Idi mbili hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yukabbiru fil fitri wal adha fil ula 7 takbirat wa fi thaniya khamsan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akileta takbira katika Eid al-Fitri na al-Adha katika raka ya kwanza takbira 7 pamoja na takbiratul ihram, wa fi thaniyati khamsan, na katika raka ya pili takbira 5. Pia imekuja takbira 4 4 katika kila raka, imekuja pia takbira 4 4 katika kila raka. Rawahu Abu Daud wa rijaluhu kulluhum thiqatun rijalu shaykhain illa ibn Lahi'a wa qad ikhtalata. Wa Qutaybah arrawi anhu mimman rawa anhu qabla al-ikhtilat. Qutayba mpokezi huyu wake ni katika waliopokea hadithi hii kabla ya ikhtilati ya huyu Ibn Lahia. Wa hadithu Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam at-takbiru fil fitri 7 fil ula wa 5 fil akhirah. Takbira hizi za Eid katika salatu Eid al-Fitri ni 7 katika rakaa ya mwanzo na 5 katika rakaa ya mwisho ya pili. Walqira'atu ba'dahuma kiltayhima, na kusoma baada ya takbira hizo zote, kusoma qiraa hiyo tulizosoma suratul A'la na suratul Ghashiya au Qaf na hiyo Iqtarabat as-saa. Rawahu Abu Dawud biisnadin hasan. Wa qad dhahaba ba'du ahli al-ilmi ila anna at-takbirat as-sab' fi al-ula minha takbiratul ihram. Baadhi ya ahli ilmi wanasema takbira hizo saba katika rakaa ya mwanzo ni katika hizo takbiratul ihram. Wa dhahaba ba'dhum ila annaha biduniha. Baadhi ya maulama wanasema kwamba baadhi yao wanasema hizi takbira saba ni bila ile takbiratul ihram, yani takbiratul ihram halafu aongezee saba. Kwa wametofautiana katika swala hilo maulama la hizo takbira saba. Na hizi takbira ni sunna, takbira hizi ni sunna, si za lazima, si kwamba lazima yule imamu azisome, akisahau basi aendelee tu, sio lazima kusoma hizi. Lam aqif ala dalilin yadullu ala raf'i al-yadayn fi takbirati al-eidain. Sheikh anasema sijaona dalili yoyote inayofahamisha kuinua mikono katika takbira hizi zaidi mbili. Lam aqif ala dalilin yadullu ala raf'i al-yadayn fi takbirati al-eidain, sijaona dalili inayofahamisha kuinua mikono katika takbira zote za Idi mbili. Ni kwamba ni ile takbiratul ihram peke yake, takbiratul ihram peke yake ndiyo kuinua mikono, zilizobakia takbira nyingine ni bila kuinua mikono kwa sababu haina dalili. Yadullu li'adami at-tanaffuli qabla salati al-Eid au ba'daha fi mawdhi'iha hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dalili ya kuto sali sunna kabla ya sala ya Eid au baada yake pale pale mahali pake, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla yawm al-fitr rak'atayn lam yusalli qablaha wala ba'daha. Mtume sallam alisali sala ya Eid al-fitr rakaa mbili, hajasali kabla yake rakaa mbili za sunna wala baada yake hajasali, pale pale. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hakuna sunna ya kusali kabla salati al-Eid rakaa mbili au baada ya salati al-Eid rakaa mbili, hakuna, isipokuwa iko sunna ya kuswali nyumbani, kuswali nyumbani baada salati al-Eidain. Ukisharudi nyumbani ni sunna usali rakaa mbili, hizi zipo. Aliswali Mtume sallam kila anaporudi baada ya salati al-Eidain, akirudi nyumbani anasali rakaa mbili, hizi ni sunna, lakini sio pale pale katika musalla kusali rakaa hizo mbili. Hadha wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.